Wewe unamzungumziaje? Umri mdogo lakini talent ikiwa ni kubwa.
Ni mchezaji ambaye tayari kashakomaa, kwa hiyo ana faida kubwa.
Kuna huyu mwingine ambaye jina ni kubwa, timu kubwa ambayo anachezea ya club.
Hajai kupoa, yaani akipoa Mbappe labda ni majeraha.
Yes, kama tunavyofahamu na kama tunavyojua bado tunaenda kuangalia zaidi mechi mbalimbali. Kama tunavyojua timu za taifa mbalimbali zinaendelea kucheza michezo yao ya kufuzu kombe la dunia. Stori kubwa na stori ambazo zinaendelea ni mataifa mbalimbali kufanya vizuri, lakini hapa kwenye upande wa kimataifa leo tutaenda kuangazia wachezaji wawili ambao wanafanya vizuri kwenye timu zao katika mashindano ya kufuzu kombe la dunia. Ni wachezaji gani? Salia nasi hapa hapa ndani ya FGA TV na hii ni Sport Recap. Kwenye upande wa kimataifa mimi ni Neema Kayugwa, lakini Captain Joakim Mushi yuko hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi zaidi. Yes, na tunafahamu na tunajua hii ni Sport Recap ya FGA TV. Ni upande wa kimataifa. Leo tunaenda Mushi kuwaangazia vijana wawili.
Yeah.
Mmoja ni anajulikana sana, ila huyu mwingine ni anakuja kadri siku zinavyozidi kuja, anakuja na timu yake ya taifa ya Brazil, Estevao Willian, moja ya vijana kutoka Chelsea, kinda wadogo kabisa hawa.
Yeah. Yeah. Sahihi. Mm.
Kwenye national team yake ya Brazil ni moja ya timu kubwa Moshi.
Sahihi.
Ukiongelea Brazil kwenye haya mashindano ya kombe la dunia huwezi kumweka eti 20 uko wapi?
Yeah.
Lazima umweke huku juu kutokana na makubwa ambayo yaliyafanya miaka ya nyuma. Tukimwangalia huyu William ni ameongelewa sana kwamba amefanya vizuri. Ukiangalia performance yake kwenye mchezo wa mwisho ambao Brazil alishinda mabao 3, dakika 38 tu akaweza kuscore goli moja. Ukiangalia performance yake watu wanasema kwamba akiangaliwa vizuri anaweza akafanya makubwa na Brazil pamoja na timu yake ya Chelsea. Wewe unamzungumziaje? Umri mdogo lakini talent ikiwa ni kubwa, mbele ya Vinicius Junior, mbele ya Raphinha, bado anaendelea kufanya vizuri.
Bwana mdogo William ukitaka kuangalia ni mchezaji mzuri, pia umri bado unambeba. Tukumbuke Chelsea wenyewe walimuona kwenye mashindano ya klabu bingwa ngazi ya vilabu ya dunia. Na mwendelezo ambao walitoka nao kule ndo ambao wamekuja nao hata APL. Ukitaka kuangalia APL ni mchezaji ambaye anaisaidia sana Chelsea na nadhani mechi iliyopita aliscore. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni bwana mdogo, lakini udogo wake ni umri tu, ni zile namba, lakini unapokuja uwanjani unaona kabisa anafanya vitu ambavyo ni mchezaji ambaye tayari kashakomaa. Kwa hiyo ana faida kubwa, ana faida mbili kubwa, ya kwanza akiwa Chelsea, pili akiwa Brazil. Na tukumbuke Brazil ni taifa kubwa, ndio taifa ambalo linaongoza kuchukua World Cup.
Yeah.
Hilo inabidi tukumbuke. Kwa hiyo pia miaka ya hivi karibuni Brazil hawakuwa na mwendelezo mzuri. Sijui unajua toka walipopoteza kombe la dunia ile nyumbani kwao ehe.
Yeah. Qatar, kuna ile ya Qatar.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa ni Brazil ambayo sasa hivi imeamini vijana na Don Carlo ujio wake ndani ya Brazil, unaona kabisa vijana wanabadilika tofauti na misimu mitatu misimu miwili nyuma. Kwa hiyo nikimzungumzia William naona kabisa ni kijana ambaye anakuja na atakuwa ni hatari kwa sababu tushamuona kwenye mechi mbalimbali. Kwa hiyo hahitaji tena muda wala hahitaji judgment kuhusu uwezo wa William. Yep.
Kipi akifanye kwa upande wa kocha umemtaja hapo, akifanye kuelekea kwenye mashindano haya ya kombe la dunia? Tumeizungumzia Brazil kwa ukubwa wake, imefanya makubwa mpaka sasa hivi hakuna timu ambayo imefikia ile idadi ya makombe ambayo Brazil ikachukua, na vipaji vinaonekana vingi.
Yeah.
Tumeona kina Vinicius Junior na Real Madrid yake wanafanya vizuri, lakini akija Barcelona tunamkuta Raphinha pale.
Yeah.
So ni moja ya timu ambayo ya taifa inajijenga zaidi kuelekea kwenye haya mashindano ya msimu au ya kuelekea kwenye mashindano ya kombe la dunia. Brazil wafanye kipi? Kwa sababu ukiangalia mwaka 2022 ambayo yalifanyika nchini Qatar, Brazil alitolewa kwenye hatua za mwanzoni kabisa, lakini timu ambazo zilipasi kwenda robo finali, nusu finali zilikuwa ni za kawaida.
Yeah.
Umeona Brazil kwa ukubwa wake hakufanikiwa.
Yeah.
Kipi akifanye kwenye msimu huu wa kombe la dunia ili aweze kufika angalau hata nusu finali, hata robo finali?
Kwanza mimi nachoamini Brazil wanaweza wakafikia hata fainali. Kwa maana ipi? Wana mwalimu mzuri Don Carlo ashatuaminisha alipokuwa Madrid, ameshachukua UEFA, ameshazunguka vilabu vingi na kote amepata mafanikio. Uwepo wake Brazil ni alama tosha, ni kwamba Brazil inahitaji mafanikio na huu mwanzo wake ni mwanzo mzuri. Tukumbuke mara kwanza anapewa timu Don Carlo wa Brazil alipata sare, watu wengi wakaongea, oh, mbona Don Carlo hivi, lakini taratibu tunaona anaanza kuingiza maingizo yake mapya kama wakina William wanaanza kukupa taratibu. Kwa hiyo mimi naamini Don Carlo ana uwezo wa kuifikisha nchi ya hadi Brazil. Kwa maana gani? Analijua soka la Ulaya, amezunguka vilabu vingi, anawajua wachezaji wengi, anajua mpira wa Ulaya upo vipi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kupitia Don Carlo Brazil wanaweza kufika pale ambapo wanatamani kufika.
Kocha na Captain Joakim Mushi anaamini hivyo kwamba Brazil inaweza kufika fainali kwenye kombe la dunia ambalo tunatarajia kuanza mapema, lakini ameiongelea Brazil kwa ukubwa wake. Tukiachana na taarifa ya William, kuna huyu mwingine ambaye jina ni kubwa, timu kubwa ambayo anachezea ya klabu, lakini taifa ambalo anachezea ni kubwa. Kylian Mbappe katika mechi 4 za timu ya taifa kwenye upande wa kufuzu kombe la dunia ana magoli 4. Kwa maana hiyo ana wastani wa 100% ya kufunga kwenye kila mechi.
Kila mechi. Yeah. Kylian Mbappe hakuna mtu asiyemjua. Uwezo wake sio mara ya kwanza. Kumbuke kwanza elfu mbili na nadhani na 10 au 2020 ile World Cup alichukua mchezaji bora kijana, na toka pale hajai kupoa. Yaani akipoa Mbappe labda ni majeraha, lakini akiwa kwenye uwezo wake tumeona alivyoisaidia Madrid, tumeona alivyoisaidia timu yake ya taifa, na uzuri kafikia rekodi ya gwiji wa Ufaransa Thierry Henry. Kwa hiyo inakuonyesha ni mchezaji ya mabao 51.
Mabao 51.
Kwa hiyo inakuonyesha ni mchezaji ambaye yani kwa kizazi cha sasa hivi katika mastriker ukiwataja mastriker watano hatari hutoacha kumtaja Kylian Mbappe. Japokuwa hapa karibuni alipata majeraha, watu wakaanza kuongea ongea, akaanza kufananishwa na mchezaji mmoja bwana mdogo, lakini naona karudi kwenye fomu yake, na Mbappe ni mchezaji mzuri. Mimi sioni kama kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza akafikia rekodi za Mbappe, kwa sababu bado ni bwana mdogo na anaendelea kuvunja rekodi za watu wazima na bado muda nao. Kwa hiyo mimi naamini Mbappe anastahili. Yeah.
Akiwa na timu yake ya taifa ya Ufaransa, unaamini wanaingia fainali
Sio fainali tu, hata kubeba, kwa sababu tukumbuke hata World Cup hii ambayo umesema ya Qatar, yani ilibakia manusura tu wabebe, na ni baadhi tu ya mistake ambazo walifanya.
2000 ya
Nadhani unakumbuka nafasi ya Kolo Muani ambaye alibaki na Emil Martinez, ambayo angekuwa ni Mbappe, yani Wafaransa walikuwa wanabeba kombe. Kwa hiyo mimi naamini kwenye miguu ya Mbappe anaweza akawapa tena ubingwa wa Faransa.
Mushi anaamini kwamba Kylian Mbappe akiwa vizuri, lakini akifanya vizuri na akiendelea kujengwa, basi anaweza akaifanikisha timu yake ya taifa ya Ufaransa kufanya vizuri na kuchukua kombe kwa msimu huu ambao tunatarajia uanze hivi karibuni. Timu mbalimbali zinapigania kufuzu na timu mbalimbali, ameongelea Brazil na nafasi ya kuchukua na Ufaransa ina nafasi ya kuchukua. Sasa sijui nani kati ya hao ataweza kuchukua. Tunatamatisha hivyo kwenye upande wa kimataifa.
He, wametoka wapi hawa?
Mimi natokea Moshi.
Mimi natokea Mwanza.
Mimi natokea Zanzibar.
Mimi natokea Arusha.
Mimi natokea Singida.
Wamefuata nini hapa?
Matokeo yao yalinivutia sana.
Mimi nimekuja kukuza kipaji changu cha muziki.
Natamani kuwa mwanasayansi bora na hapa nitapata majibu.
Nimekuja kutimiza ndoto ya kuwa mwanasoka bora.
Aha, kumbe hata wewe unaweza kumsaidia mwanao akatimiza ndoto zake kwa kumleta shule ya Fountain Gate Dodoma. Hakuna asiyependa kitu kizuri bwana.